Lakini kuna nabii watatu na ni mtume, huyu anaitwa Nuhu ibnu Milak. Huyu sharafa yake aliitwa Adamu Thani, aliitwa Adamu namba mbili, kwa sababu zama zake ulimwengu wote uliangamizwa. Ulivyoangamizwa waliingia watu 80 na kidogo, 84 katika boti lake, na wale watu wote 84 Mwenyezi Mungu wote aliwafanya matasa, hakuna hata mmoja aliyezaa isipokuwa watoto wake watatu. Na akasema Mtume, fahuwa Samu wa Hamu wa Yafith. Mtume akasema watoto wake watatu wa kiume ndo waloleta uzazi kwa mara ya pili duniani. Mtume asema fahuwa Sam abul arabu alariba wal arabu mustariba. Mtoto wake wa mwanzo anaitwa Sam, alizaa Waarabu huyu. Kwa hiyo Waarabu wote baba yao ni huyo. Kisha thumma madha fahuwa Ham abul habasha. Mtoto wake wa pili alikuwa na weusi kidogo, akazaa watu weusi dunia nzima, wa huwa Yafith. Kisha mtoto wake wa mwisho anaitwa Yafith. Mtume sema fahuwa Abu Rum, huyu ndo alikuwa baba wa Waroma wa wazungu wote. Na hata waliposhuka kwenye jahazi watu wote wakawa hawaelewani lugha zao, kwa sababu walishuka na lugha iliyotoka nayo mzee Adam peponi, lugha ya Kiarabu. Lakini waliposhuka kwenye jahazi, huyu anaongea Kichina, huyu anaongea Kisomalia, huyu anaongea Kiswahili, lakini translation mkubwa, tarjama mkubwa akawa Saina Nuhu. Huyu akaitwa Adamu Thani.